Utakapofanya tendo la ndoa na mumeo siku hii, usirudie tena.
Ni muda mrefu nilikuwa namuomba Mungu na mizimu anipatie binti mzuri nimpendaye kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo umempata sasa?
Bila ya shaka ni huyu hapa ambaye yuko mbele ya mboni za macho yangu. Mboni, nikwambie kitu.
Niambie.
Nikikutazama huwa siishiwi hamu. Nikitazama macho yako na midomo yako huwa nafarijika wakati wote. Nakupenda sana mke wangu Mboni. Hakika wewe ndio faraja ya moyo wangu.
Asante mume wangu. Hilo tu au kuna jingine?
Yapo mengi sana, lakini mengine nimekuhifadhia ndani ya moyo wangu.
Natamani niufungue moyo wako afu nione hicho ulichoniwekea.
Sawa. Fungua uone kilichopo ndani ya moyo wangu.
Kweli? Haya, twende ndani. Bwana, uko mzito umeteza kubeba bwana. Nolela.
Abe
Mbona umekaa huku peke yako afu umejinamia? Unawaza nini mdogo wangu?
dada, mimi nataka niendelee na safari.
NOLELA jamani. Subiri kwanza utengamane ndipo uendelee na safari yako, sawa?
Dada, mbona mimi nimeshatengemaa?
Haya sawa, alafu niomba nikushauri kitu. Ushauri wangu kwako, naomba urudi nyumbani kwanza kwa mama. Uende ukapate baraka zake. Sawa eh?
Tatizo mama hataki kuniambia hiyo siri.
Niamini mimi NOLELA, mama atakwambia kila kitu kwa sasa, maana atakuwa amejifunza mengi sana. Sawa?
Sawa. Nashukuru dadangu kwanza kwa ukarimu wako.
Sawa. Hata hivyo ningeomba basi uondoke kesho asubuhi, maana saizi muda umeenda. NOLELA, tumekusindikiza vya kutosha. Mimi naomba tukuachie hapa. Ila kitu kingine napenda kukwambia NOLELA, kuwa na baraka za wazazi ndio msingi mzima katika maisha yako. Ona sisi tunaishi vizuri kutokana na baraka za wazazi wetu. Kwa hiyo nenda kaongee na mama vizuri, naamini atakupa mustakabali mzima wa maisha yako. Sawa mama?
NOLELA, ni bora kuujua ukweli kuliko kuukimbia ukweli. Maamuzi uliochukua sidhani kama mama yako ataendelea kukuficha tena. Nenda kaongee na mama yako vizuri. Naamini hatakuficha tena.
Sawa.
Asanteni sana.
Na nitawakumbuka sana.
Haya, hata sisi tutakukumbuka kwa sababu wewe ni kama ndugu yetu sasa hivi. Ila kikubwa tutembeleane na tusisauliane.
Ila karibuni kwenye kijiji chetu.
Haina tatizo. Naamini sio mgeni tena katika msitu huu. Njia zote nadhani utakuwa unazifahamu. Nakutakia safari njema. Twendeni. Twende, twende.
NOLELA, sawa, najua umeamua lako jambo, lakini ngoja nikupe zawadi hii. Zawadi hii ni zawadi nzuri sana. Hii ni silaha kwangu na imenilinda katika mengi sana katika msitu huu. Hii ni roho yangu na ukabidhi, unatembea kama nafsi yangu. NOLELA, kulia kwa mbwa kuliko maguru. Mimi nakupenda NOLELA. Mimi ni mbwa kwa ajili yako. Mimi ni mbwa, wewe ni binadamu. Naomba nikufuate nyuma kama mkia. NOLELA, nakupenda. Wanawake ni wengi katika hichi kijiji, lakini NOLELA nimekuchagua wewe.
Nisikilize. Tatizo sio kukupenda. Moyo wangu hautaki kuwa na wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa?
NOLELA, kwa nini wanifanyia hivyo? Mimi ni mtu pekee ambaye nina mapenzi ya dhati kwako. Kwa nini unanitesa hivi NOLELA? Eh?
Tatizo sio kukutesa. Tatizo moyo wangu hautaki kuwa na wewe.
Wewe ni mwanaume wa pekee ulikuwa na mapenzi ya dhati na umekufa kwa ajili yangu. Ningejua.
Ningekusikiliza. Tukaenda wote kijijini. Nijilaumu sana nafsi yangu. Naomba unisamehe. Samehe. Nitakukumbuka siku zote maisha yangu.
No
Inabidi niende.
NOLELA.
Nitamwona wapi tena mwanangu mimi? Nimekosa nini mimi mwenzenu? Mpaka nakosa kukaa na mtoto. Mtoto anapotea. Nimehangaika, nimemtafuta simuoni. Ha, Nolela, hilo panga umelipata wapi?
Chukua.
Nimelipata polini.
Na mwanangu yuko wapi?
Sijui.
Ina maana mwanangu ndo ameliwa na wanyama. Ina maana sitomuona tena. Wai nyumbani, mamako hali sio nzuri.
NOLELA.
No Nolela.
Hey, mama oh, ah. Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumwangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa Nolela. Alimpenda na vitu vingi akampa, lakini alikuwa na mtihani mkubwa kwa sababu ya nyumbani kwa Nolela. Alishindwa kwenda kichwa kichwa, Alilazimika kuandika mpaka barua. Mwisho wa siku mpaka mahali akatoa. Lakini wazazi wa Nolela walikataa, walimtoa juu juu tena tupu tupu kapaa. Alisikitika, alisikitika na roho kumuuma,